Asilimia kubwa ya Wakenya wanaowekeza na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco wanaendelea kujivunia matunda kutokana na kuimarika kwa biashara zao kwa kiwango cha juu ikilinganishwa na awali. Utoaji wa mikopo kwa riba ya chini na shirika la ABC Empowerment Sacco umewasaidia wanachama wengi kuimarisha maisha yao kutoka kiwango cha chini kupitia mikopo. Nicholas Mutiso anayeshiriki kanisa la ABC Chuda katika kaunti ya Mombasa ni mmoja kati ya wanachama wanaofurahia matunda ya shirika hili baada ya kuwekeza nalo kwa muda na kuanza kupokea mkopo. Mkopo wake wa kwanza wa zaidi ya shilingi 150,000 akiutumia kuimarisha biashara zake, kununua tuktuk inayomsaidia kufanya kazi ya usafirishaji wa abiria na mizigo maeneo hayo ya Mombasa.
Kwa majina ni Nicholas Kimandi Mutiso kutoka hapa ABC Chuda Mombasa. Mimi binafsi niliweza kuwekeza nikasave katika sacco na pia nikaweza pia kuingiza pia watoto wangu pia wako ndani, na mimi binafsi pia nimeweza kuchukua na hata loan katika sacco almost 200,000, na hiyo ni mara yangu ya kwanza. Pia nashukuru nimeweza kuweza kuongeza tukutuku moja pale ambayo naweza kufanya kazi nayo, napata mapato ni kwa ajili ya kumaliza loan yangu, nikijua nikimaliza pia nitachukua loan nyingine ni kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha na katika shughuli za biashara zangu.
Akisifia askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki ambaye ni mwanzilishi na pia mwenyekiti wa shirika hili, alisema kuwa limeweza kuwakuza wengi wa wafanyabiashara, makanisa na pia kubadilisha maisha ya washiriki wa kanisa la ABC.
Shukuru mkubwa wa kanisa Askofu Mkuu Timothy Ndambuki kwa ajili ya kutuwezesha kuwa na hii sacco ambayo kitambo iliweza kuwa ni ya wachungaji, lakini akahusisha na hata members wa kanisa ili waweze kujiunga na hiyo sacco ambayo ni sacco imetufaidi sana sisi members.
Aidha, Nicholas alishabikia bidii za mratibu wa maeneo hayo Eunice Nzomo kufuatia mafundisho anayowapa wanachama kuhusu uwekezaji na mikopo, huku pia akitoa wito kwa wengine kuchukua fursa ya kujisajili na shirika la ABC Empowerment Sacco ili wanufaike pamoja na familia zao na kuikuza shirika hili.
Sisi hapa tunayo sacco coordinator ambaye tunaona kazi yake ni mzuri, kila mara anatuhimiza tuweze kutoa sacco savings, tuweze kutoa sacco capital savings, tuweze pia na hata kuwekeza katika housing. Nikihimiza na hata wengine ambao bado hawajajiunga na hii Empowerment Sacco waweze kujiunga na sacco yetu ambayo iko na maadili mema, ambayo tunaona inaendelea vizuri, ambayo pia tunaona hata watu wakiwekeza wataendelea na biashara zitaendelea kuwa juu, zitaendelea kuwa vizuri, zitaendelea kuimarika. Vile watu wataweza kujiunga na sacco, ndio tuna sacco nayo itazidi na hata kukua. Members wakiwa wengi, sacco itazidi kuwa kuimarika.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.